Washikadau katika ujenzi wa bandari ya pili nchini inayoendelea kukamilishwa Lamu chini ya mradi wa LAPSSET waliandaa mkao wa kujadili jinsi ukosefu wa usalama umekumba maeneo hayo, huku wakihusisha viongozi wa kaunti hiyo ya Lamu na viongozi wa kanisa, huku ajenda kuu ikiwa matokeo ya kuzorota kwa usalama katika kaunti hiyo.
If that insecurity continues, shall we utilize that port? Tell me, will there somebody bring, who will bring a vessel to that port? How about the roads which are being constructed for the benefit of the local communities?
Kulingana na Titus Ibui, Kenya haijakopa pesa zozote za kufanya mradi huo wa LAPSSET licha ya kuwa waliweka sahini na MOU.
Kenya has not borrowed any cent for all the LAPSSET program so far. The government has spent exchequer's money to the tune of both the roads and that, the port with the government has spent over 153 billion.
Seneta wa kaunti hiyo Anwar Loitiptip amesema kuwa mradi huo unaendelea vizuri ila ukosefu wa usalama ndio unafanya shughuli hiyo kujikokota na kufanya kazi za kila siku kutoendelea kama kawaida.
Consideration, the port of Lamu is a transshipment port, and it's in futuristic, it will be the second biggest port in Africa. So in conclusion, we have agreed with the leadership in Lamu and various stakeholders that we'll work together as a team and make sure that this project goes forward. Also trying to reiterate what my fellow leader, Captain Rueda said, this is not a white elephant project. We have seen that the project is really going forward. There's a lot of progress, despite the few instances about insecurity. Also, I want to echo the sentiment that MP for Lamu West has said, that this is our project. We must agree with it. We must work together and make sure that the benefits not just goes to Lamu County, but the entire country at large.
Huku usemi wake ukiungwa mkono na viongozi wa kaunti wakidai kaunti ya Lamu ipewe kandarasi hiyo.
In fact, ikipewa independent peke yake, ikiwa Lamu kivyake itaweza kucompete. Hata sisi tunaona pengine Mombasa ndo wanatukanyaga kidogo, lakini Lamu ikipewa nafasi peke yake, ijiendeleze peke yake, Lamu itashinda poti zote.
Ujenzi wa barabara ya zaidi ya kilomita 400 unaendelea huku bandari hii ikilengwa kuunganisha majimbo matatu ikiwemo Lamu, Ethiopia na Southern Sudan, barabara, nyanja za ndege na bomba za mafuta.
Of these assets that have been invested in our county, and we will jealously guard these assets so that they remain with us and future generations. These are investments which are to last for hundreds of years.
Our prayer is that we get more funding and we get more support, and we as leaders, together with our people, we are going to work together, we are going to support wherever necessary.
Agnes Mulewa, Undugu TV.